Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa ni lazima waliobomolewa nyumba zao katika ardhi ya Portland huko Mavoko, kaunti ya Machakos kufidiwa.
Somebody must pay. And they will not, those people, Mavoko, I want to assure you, somebody will pay. Somebody will compensate. There'll be recompense. You will get your money's worth. So don't commit suicide. Msijiue. Tuko, we'll put everything Mungu ameweka akili yetu kwa kusoma sheria na kufanya whatever, anything God given to correct this.
Akizungumza katika hafla ya maombi maalum ya kutafuta haki kwa waathiriwa katika kanisa la ACK mjini Machakos, kinara huyu amesema watahakikisha wamerekebisha hili na kumsihi Rais William Ruto kuwajali Wakenya waliompigia kura.
Let us be strategic for once and let not leave anything to chance.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akisema kuwa serikali yake itasimama kidete na waliobomolewa makwao, akimsihi Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuwatetea Wakenya wote kwa usawa, akisema kuwa viongozi hao wanawajali wakazi wanaotoka maeneo yao pekee.
The way I cannot betray my community is the same way I cannot betray Kenya with another country. And that is my stand. I am the governor of Machakos. I will not betray my people. You cannot have double standards. Huko Rift Valley watu wakibomolewa, Gachagua anasema mimi nimewaita, nimewawarn, nimewaambia hiyo maneno muache. What are you trying to show us as the Kamba community?
Viongozi hao aidha wakikashifu vikali baadhi ya viongozi wa Ukambani wanaoegemea upande wa Kenya Kwanza, wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya kwa matamshi yao hiyo jana waliotaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kuchunguzwa, wakisema kuwa viongozi hao wameisaliti jamii ya Mkamba.
Please tusitumike, usipewe tu kitu kidogo, you betray the whole cause and must the leaders. It's unfair. I'm calling upon my brothers and my sisters, so please come.
Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua akiwataka viongozi wote kutoka eneo la Ukambani kuandaa kikao ili kutoa mwelekeo kuhusu swala hili, ikiwemo kususia kununua bidhaa za kampuni ya East Africa Portland Cement.
For purposes of taking a common position on this matter. Na ile tutaamua ndio tutafanya. Tukisema the three counties, the governments of the three counties, tukisema it will be a mistake for the county government of Machakos, the county government of Kitui, the county government of Makueni to purchase any product from East African Portland Cement. Hiyo ndio tutakuwa tumesema.
Viongozi wa Azimio la Umoja walioandamana na Kalonzo wakisema kuwa Rais William Ruto amekiuka haki za kibinadamu, wakimlaumu rais na naibu wake kwa ubaguzi.
They said never again will we witness brutal evictions in the Republic of Kenya. Walisema hawakusema?
Na ndugu Kalonzo, sisi kama Azimio tukusaidie kufanya hivyo, kwa sababu hii ni shida ya kitaifa na lazima tuitatue kupitia Mavoko.
Viongozi wa kidini walioandaa hafla hiyo ya maombi wakizungumza kwa sauti moja ya kutaka ubomozi kusimamishwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.